Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Habari?
Sasa habari za mwaka mpya.
Heri kabisa, na wewe pia.
Nashukuru na kuona.
Sasa Mr. John kama sikosei. Mechi ya mwisho tumeona goli tatu. Goli saba umeweza kushinda. Mpinzani ameshinda goli moja. Tofauti hapa iko wapi? Ikiwa yeye anaongoza ligi, wewe haupo kileleni, lakini unashinda goli nyingi. Tumeona mdau uliopita ametuambia basi TFF watengeneze vikombe viwili na bodi ya ligi, wampe ambaye anashinda magoli mengi na bingwa.
Yale ni maneno yake sababu kaongea mingi mengi sana hayapo kwenye mpira. Sababu anaisha maisha kukariri. Wewe useme 100% kama Yanga atakuwa ni bingwa. Hapana, bado. Zimebakia mechi 10, mechi 10 ni pointi 30. Tusubiri siku ya siku mwezi wa 5. Bingwa atajulikana nani, kama ni yeye atatafuta ubingwa wake, kama ni bingwa Azam au Simba au Geita au Singida. Sababu wewe ukosema 100% kama ushakuwa ni bingwa bado. Bingwa bado sana. Ubingwa ni bado.
Bingwa ni bado. Mwaka huu anasema anachukua tena.
Bado. Bado sana. Kama mtu ampia kwa kusema kama Yanga ni bingwa tayari bado. Pointi 9 ndogo sana, pointi 6. Ndogo sana, pointi 6. Ndogo sana.
Sasa. Mpaka sasa hivi tumeona kwanza juzi Saido ameingia ameupiga mwingi sana. Mechi ile tumeona ameassist lakini pia ametia kamba tatu kama sikosei. Kiwango cha Saido kwenye timu yako unakionaje kiujumla?
Saido ni mchezaji mzuri sana. Taka kiwa Yanga, kabla ya Yanga ni mchezaji mkubwa sana mzuri. Yanga wenyewe sababu ni siasa zao, sio za mpira, wakamwacha Saido kwa sababu utomo nidhamu. Sio nidhamu, mchezaji mzuri sana Saido. Saido Yanga ishara kimaslahi. Mpaka sasa kucheza juzi, kufunga juzi, kutaasisi inawauma Yanga wengi wanajua mpira. Wewe kimuuliza Saido kwa nini juzi kacheza mpira mkubwa, hawezi kukuambia huyu. Lazima ataongea utumbo tu. Lakini Saido ni mchezaji mkubwa sana. Kacheza mpira mzuri sana.
Sasa. Tukirudi kwenye tetesi za usajili, Yanga mpaka sasa hivi hajasajili. Tumeona Simba amesajili, Yanga bado mpaka sasa hajasajili. Mdau aliopita wa Yanga tu amesema bado dirisha la usajili bado tarehe 15 sio bado haijafika. Wewe unachokiona hapa kwa Yanga, kitu gani ambacho mpaka sasa hivi kinawakwamisha kuto kusajili?
Yanga wachezaji wengi sana. Nixon Jobu mkataba uleka ukingoni, kishamaliza ukingoni. Ukija huyo Faisal ndo kashaondoka, yuko Dubai anakula bata. Ukija huyu Alida Ucho akasema aendelee tena Yanga aendelee msimu huu. Kwa hiyo yani karibu wachezaji wengi sana kuwatoa kwa mkopo ni vigumu sana. Sababu wengi sana. Huyu juzi alicheza mechi juzi Morogoro na Mtibwa, wakasema Bigibana kumtoka mkopo, Bigibana kagoma, anataka milioni 650 ili aondoke, ili amvunje mkataba, anataka milioni 650 ili aondoke. Lakini ni ngumu sana Yanga kusajili wachezaji kwa sababu wachezaji wengi sana. Yuko Yacouba Songne mkataba. Iko huyu Lazaro Kambole nao bwana mdumia Kigamboni. Kwa hiyo ndio maana hawezi kusajili mpaka watoe wachezaji wale, hawatoe. Na wengi tena nagoma wanataka share yote.
Kwa hiyo inawezekana dirisha hili kapita Yanga asajili.
Kweli, kweli. Labda mrudishe nani huyu nani Yakuba. Labda mrudishe Yakuba na Lazaro Kambole. Sababu wachezaji ndio wanao shasajili miaka miwili.
Ndio wanasema wana surprise kiasi kwa watu ambao wana surprise.
Wale kila siku ni waongo bwana Sheikh, sikufichi. Kila siku ni waongo, tuongopewa sana. So nataka Kipre Junior kwa Azam. Azam ataambia bilioni moja, bilioni moja anayo. Bilioni moja Yanga anayo. Kumchukua Kipre Junior ni ngumu, lazima ongopewe wanachama, lazima ongopewe wanachama wao na mashabiki wao ili kuwa issue ya Faisal. Kuwaua issue ya Faisal, na wanaambia tunataka Kipre Junior, tushapika ofa Azam. Azam hawezi kumuzia Yanga kwa mchezaji. Lazima atamtajia hela nyingi sana ili arudi nyuma.
Kuna taarifa ambazo zinasema kwamba Bobos ambaye alikuwa anategemewa kwenda Yanga pale, taarifa sasa zimegeuka, zinasemekana kwamba Bobos anatua Msimbazi kwa sababu kocha wa Vipers naye atatua hapo Msimbazi.
Habari ya Faisal nani ya Bobosi, tusubiri siku tuongea. Kikocha tayari kavunja mkataba mwenyewe. Mle wote Simba atamtambulisha kocha Vipers yule Brazil. Akija nani Bobosi heri, akija Mazoke heri, akitusubiria siku itaongea.
Bado mna Sema mna ile kama tunasema kwamba mna moyo kwamba Manzoki atatua pale Msimbazi.
Si ndio kwamba hivi. Subiri ya siku utaongea, utamwona Bobosi, ukimwona heri, ukimwona Manzoki heri, ukimwona wengine heri, akisubiri siku itaongea. Na disha, sababu disha inafunga tarehe 15 saa 6 usiku. Tusubiri siku, sababu siku ni bado ziko nyingi sana, bado siku 13. Yaishe Mapinduzi, itakuwa bado siku 2. Tusubirie.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.